Jijini ili kuweza kusikia hisia za Wakenya, na moja kwa moja hivi sasa tunakuvusha hadi kwa Pau Kirobi atutaarifu.
Na kujia moja kwa moja kutoka hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Pau Kirobi. Ikumbuke kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wananchi wa Kenya, ikiwa ni tarehe 13 na mwaka wa 2024, siku ambayo bajeti itakuwa inasoma mwendo wa saa 8, na kuna matarajio mengi tu, sio kwa wananchi tu ama wanabiashara wadogo wadogo, bali pia kwa wale wanabiashara ambao wapo katikati, kuhusiana na bajeti hii ambayo ni takriban trilioni 4, bajeti ambayo ni kubwa zaidi ikilinganishwa na serikali za hapo awali ikiwemo serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, serikali ya hayati Rais Mwai Kibaki, na kuna hisia mseto tu ambazo bado zinazidi kutolewa, ukizingatia kwamba kuna idara mbalimbali ambazo zimetengewa fedha nyingi, kama vile bunge, serikali ya kitaifa ambayo imetengewa takriban shilingi trilioni 2.5, na pia vile vile kuna serikali za kaunti ambazo zimetengewa takriban shilingi trilioni 1, namaanisha kwamba bilioni kadhaa, kukaribia trilioni. Na hivyo basi ningependa kusikiliza tu baadhi ya maoni ya Wakenya katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo kwa sasa nipo nimekita kambi hapa kuanzia mwendo wa asubuhi ili kusikiliza tu, je, wananchi wana hisia zipi na je, wanatarajia nini, na baada ya bajeti hii kusomwa ni kipi ambacho kitakuwa kinafuata hapo mwendo wa baadaye. Labda nimkaribishe tu mgeni ambaye yuko hapa, nimekutana naye hapa katikati mwa jiji la Nairobi, anafahamika kama Jared ambaye ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi. Atufahamishe bajeti hii ya mwaka 2024 mwaka 2025 inamaanisha nini kwa Mkenya wa kawaida. Naam, Jared.
Asante sana Bwana Pau Kirobi na TV47. Mie naitwa Jared Oundo, mie ni mtaalamu wa swala ya biashara na uchumi. Nilisomea uchumi chuo kikuu shahada ya kwanza na ya pili. Ya, na pia niko katika United SME Association of Kenya, na hii budget inatuhusu sana na imetushika hapa na pale. Na jambo hii ni budget ya kwanza kubwa sana nchini Kenya, na itakuwa na faida hapa na pale, na pia itakuwa shika wa Kenya hapa na pale. Kwa mfano, budget ikiwa kubwa, part ya kufinance hiyo budget lazima ikuwe kwa madeni na pia ile taxes ambazo zinatolewa, ile ushuru ambao inatozwa. Na kwa hivyo Wakenya itabidi waigharamie hii budget, si ati itatoka mahali kwingine, ni sisi tutailipia either kwa madeni na pia kwa ile ushuru ambao itafanya. Kwa hivyo itabidi tujikaze kisabuni na pia tujitume kama kwa bidii ya mchwa ili tuweze kufinance hii budget. Na hii budget ndio imekuwa kubwa kwa sababu pia hata uchumi wetu unaendelea kupanuka na wananchi pia wameendelea kuwa wengi, tumeendelea kuzaana, the workforce imekuwa kubwa, na serikali pia inataka kutumia fursa hii ili kutimiza zile ahadi ambazo iliiweka, na for serikali kuweza kufinance ile ahadi ambazo iliweka lazima itoe hiyo pesa kwa taxes. Government expenditures are normally financed through taxes and external borrowing or internal borrowing. So and this will be a very good opportunity for the government of Kenya to do so, and ndio maana wameweka hiyo budget pale. However, my humble request is that they're going to discuss that budget this afternoon, is waweze kuwasiweke zile taxes mingi za kuumiza especially the manufacturing sector. So sisi Kenya tutakuwa a consumer, not a producing country, and that will not be good for the economy and the future of this country. And you'll see our GDP ikianza kushrink kama tutakuwa like we are importing everything, and the dollar is going to rise again if we'll be importing instead of exporting. If the cost of the production hapa itakuwa juu, then it will not be a very, very good thing for us as a country. And therefore, it's my humble request for the related government agencies and the politicians and even our president, my humble request, I know he listens to us, and my friend, the CS Treasury, Bwana Njuguna Ndung'u, I know you are an economist like myself, and you know that a lot of taxes in the economy is not good. Let's not use the Keynesian model. Let's look for another different approach. Like I know as an economist, the school of thought that you belong to, of Adam Smith, it's important that we do a lot of internal production and support the economy through organic means, rather through the induction that I'm sure kutakuwa na a lot of inflation. Yeah, when we do a lot of taxes, the industries here will suffer.
Basically, that means there's be a lot of job losses, and it basically means that when there are a lot of job losses, their income is lost, and therefore government expenditure and its income as well as investment is compromised. Thank you.
My question is pertaining whether there is goodwill under President Ruto's government to increase production, and what departments do you think should gain more in this 2024-2025 budget?
Yes, I am not so sure of the secret card that the president has, but I hope that he definitely has a goodwill, and he's living where he sits. He thinks that the economy is going to do better, and he's going to be able to finance this particular budget once everything gets back to normal. But remember, it's just a budget, so our expenditures may even surpass. Yesterday, you're looking at what the CS infrastructure, Bwana, former Senator Murkomen said, that even the budget allocation at the moment for the infrastructure is smaller as compared to the particular needs. I know the needs are even more than that. But as much as you have the budgets, there's what we call the budget sets and the budget constraints. Budget constraints is the level of income we have. Yes, there are ambitions, but we have to keep our ambition checked in terms of what we have as a country and this particular economy. And that will be very important. And I know some of the sectors that are likely to benefit is like, we have the JSS, that is junior secondary. So the Minister of Education is likely to benefit a lot. And I know the other ministries that will benefit will be based on the aggression of their leaders, like the Ministry of Infrastructure and Roads, that is transport under Murkomen, will be able to benefit as opposed to those less ministries. Yeah, but also you understand that with the floods that we had, there were a lot of roads and infrastructure that were destroyed, and therefore there will be need for us to be able to repair that. But it's my humble request that the Ministry of SMEs and Cooperatives is also supported, so that we are able to support the common citizen, especially the Mwananchi, the Mama Mbogas, as the manifesto of UDA was based on. So it will be important that we pump a lot of money in that particular sector so that we also reduce the government borrowing from the external and increase the production here so that the economy can be able to support itself. Thank you.
The last question labda ni kuhusiana na ukame ambao ulikuwa umeshuhudiwa kabla ya mvua kuanza kunyesha, na wakati ambapo mvua ilinyesha tulishuhudia kwamba kuna baadhi ya mazao ambayo yaliharibika shambani kama vile nyanya na vitunguu na vitu kama hivyo. Sijui kama mama mboga na matumaini katika bajeti hii ya Rais William Ruto, ikizingatiwa mafuta ya kupika kwa sasa huenda labda kwa asilimia 16 ambayo mswada wa fedha mwaka 2024 ilikuwa inapendekeza.
Yeah. So well, mama mboga ataumia kidogo. Kwa mfano vile kulinyesha mvua kubwa hiyo, takriban mwezi mmoja ama miezi mbili ambayo imepita, ile mvua ilishuhudiwa nchini iliharibu mimea. Najua mkoa wa Bonde la Ufa uliathirika pakubwa, na itakuwa ni vizuri sana sisi kama wananchi wa Kenya kuvumilia kidogo. Najua kuna wale walikuwa wameweka mazao yao wakati mwingine, but wale wengine, kwa mfano wale wa Mahimahi, unajua hata kama walikuwa na mazao kwa ghala yalizombwa. Kwa hivyo baadhi ya pande za nchi, kwa mfano magharibi mwa Kenya na maeneo ya Trans Nzoia ambayo hayakuathirika sana na mafuriko, itabidi ilishe pande zingine za nchi. Na kwa hivyo msimu ambao unaokuja itakuwa ni vizuri sana kwamba to plan. What happened na hiyo mafuriko ni kwamba we lacked to plan. Yes, huwa inafanyika, hata najua JKIA ilifurika, Dubai, even Emirates huwa inafurika, but like huko what happened in the villages was lack of planning, na pia kuruhusu watu kujenga ambapo hapakufaa. Na alafu pia zile bomoa bomoa za serikali zimekosesha walalahoi usingizi. Kwa mfano mtaa wa mabanda Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga, Kayaba na kwingineko wamebomolewa. So hiyo inamaanisha hata wale walikuwa wanapata pato hapo, biashara mingi zimeathirika, so inabidi tena wajipange upya. So Kwa zile programs za serikali, the subsidy program and even ile la the flood relief program itakuwa mzuri sana, isaidie hao watu, na pia wasipe tu pesa ya kula, but pia ya kuanzisha biashara ambayo itakuwa ni muhimu sana sana. Lakini ni matumaini ya kwamba mwaka ujao huenda ikawa mzuri. Mavuno niliona especially mvua imekuwa ikinyesha consistently Western Kenya, so mapato itakuwa mzuri. Kwa mfano last year there was a lot of harvest following ile the other year kulikuwa na njaa, so Wakenya wali haitakuwa sana kwa sababu watu pia walikuwa wamelima sana, but ninaona kutakuwepo na ukame tena kwa sababu mvua ikiwa imenyesha hivyo mingi huwa inafuatiwa na ukame, so ni wakati ambao Wakenya wanafaa wajipange na wajikaze kidogo.
Naam, asante sana Jared.
Naam, nashukuru sana. Karibu Bwana Paul Kirobi.
Naam, bila shaka huyo ni Jared, mtaalamu wa masuala ya uchumi, na amejaribu kufafanua kwa undani zaidi kuhusiana na bajeti hii ya mwaka 2024 mwaka 2025 na ni maswala yepi ambayo labda yanatarajiwa kugusiwa kwa kina zaidi hasa katika bunge la kitaifa. Kufikia hapo, mie sina la ziada, nitakuwa narudisha kwako studioni George Maringa pamoja na Joash Onsare. Tutakuarifu mengi zaidi wakati ambapo tutakuwa tunatua katika maeneo mengine katikati mwa jiji la Nairobi. Kwako studioni.
Naam, shukran sana Paul Kirobi kwa taarifa hiyo na vilevile kufanya uchanganuzi na Jared Oundo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na